Ni mshike mshike viwanjani, karibu tujumuike pamoja kwenye habari za michezo kuanzia hapa nyumbani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia michuano ya Kombe la Kagame. Klabu ya KCCA ya Uganda imekuwa timu ya kwanza kutinga fainali ya michuano ya Kombe la Kagame baada ya kuifunga timu ya Green Eagles ya Zambia magoli 4-3. Mchezo huo wa nusu fainali kati ya KCCA na Green Eagles umechezwa kwenye uwanja wa Kigali nchini Rwanda na ulilazimika kwenda katika muda wa nyongeza wa dakika 30 baada ya timu hizo kutoka sare ya mabao 2-2 hadi dakika ya 90. Alan Okello aliifungia KCCA mabao mawili huku Amiti Shamende akiifungia Green Eagles mabao mawili pia. Mabao mengine ya KCCA yamefungwa na Michael Mutiaba na Sadat, huku bao lingine la Green Eagles likifungwa na Christopher Chola. KCCA itacheza mechi ya fainali dhidi ya mshindi kati ya Azam FC na AS Manyema ya DR Congo, timu ambazo muda huu ziko uwanjani kwenye nusu fainali ya pili. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inataraji kumtangaza mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kupatikana mwafaka kwa pande hizo mbili. Kauli hiyo imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura.
Unajua mtu mwingine anaweza kafikiri ni swala la udhamini kwamba mmekaa mmezungumza, haya mdhamini fulani. Hapana. Kumtangaza mwenyewe mdhamini ni sehemu ya mileage yake yeye kuingia kwenye ligi. Kwa hiyo sio rahisi tu ghafla uanze kusema mdhamini ni huyu. Kuna taratibu zipo, mmekubaliana, document ziko tayari, kwa maana documentation ya kila kitu, mikataba, maeneo tunataka right hii, hapana hii huwezi kuipata kwa sababu zingine labda za kimpira, au ukitaka kuipata lazima mtu fulani naye ahusike. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, ile mwisho tukija kutangaza au kusign hiyo contract, tumesign kila kitu, tumemaliza, kwa sababu hii ni taratibu za kawaida kwamba bodi au TFF tuko huku, mdhamini naye kule yupo, ana watu wake wa sheria, bodi kuna watu wake, au TFF kuna watu wake wa sheria, lazima wapite hizo kwenye hizo document, kila mtu ajiridhishe, awe katika nafasi ya kutekeleza yale makubaliano ambayo mtakuwa mmefikia. Kwa hiyo tunaomba watu wavute subira. Ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, kwa hiyo tunatarajia na sisi litakwenda vizuri kama linavyokwenda. Mwisho wa siku mdhamini atatangazwa rasmi.
Wakati huo huo, Wambura amesema wataalamu wake wanaipitia upya ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliyotangazwa hivi karibuni kuepuka kuingiliana na mashindano ya kimataifa.
CAF wametangaza kalenda zao nyingine za mashindano. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu tunachokifanya sasa hivi, watu wetu wa fixture wanakaa kuangalia hizo tarehe zilizotangazwa na CAF, kama zitakuwa zimeingiliana na ratiba ambayo tumeitoa. Maana yake kutakuwa kuna kazi naye ya kukaa kuiangalia upya ratiba. Lakini bahati nzuri cha kusema ni kwamba hizo tarehe mpya za CAF zimetangazwa wakati sisi hatujaanza ligi.
Ijumaa hii ya Julai 19 imetimia miaka 42 tangu watani wa jadi Simba na Yanga kukutana katika mchezo wa ligi ambapo Simba iliifunga Yanga mabao 6-0. Katika mchezo huo mshambuliaji Abdallah King Kibadeni Mputa aliweka rekodi ya kufunga mabao matatu, yaani hat-trick, ambapo hadi leo hii rekodi hiyo haijavunjwa. Mwandishi wetu Hassan Hemedi Mvula amezungumza na Kibadeni na hii ni taarifa yake.
Azam Sports imefanya mahojiano maalum na nyota wawili wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, Abdallah King Kibadeni na Abbas Dilunga, waliokuwepo katika kikosi cha Simba kilichofanya maangamizi ya kutisha.
Goli la kwanza nilipata mimi mwenyewe nakumbuka katikati, goli la kaskazini. Nilikuwa na watu wawili lakini nilienda nao mpaka mwisho nikamalizia kupiga na kufunga. Goli la kwanza. Goli la pili lilipigwa kona ambayo mimi nikaiunganisha moja kwa moja. Na goli la tatu ndio hilo nakwambia, Abasi Dilunga alikwenda nao pembeni akapiga chenga, mwisho akanitolea pasi mimi nikaingizwa wakati hata goalkeeper hayupo, kisha toka golini.
Mimi nilifunga goli moja la mwisho. Mimi nilifunga goli moja la mwisho baada ya mpira wa kugongana gongana ukawa wa kusukuma tu kidogo,
Tukirejea katika kumbukumbu muhimu, Simba inaongoza kwa kuifunga Yanga magoli mengi katika mchezo mmoja, ukiondoa kipigo cha magoli 6-0. Kipigo kingine kilichofuata ni cha magoli 5-0. Hata hivyo, Yanga wao ni mabingwa wa kihistoria wakiongoza kutwaa mara nyingi taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara kuliko timu yoyote ile inayoshiriki ligi hiyo hapa nchini.
Wadau wa soka mkoani Tanga wametoa maoni yao kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakachocheza mechi ya kufuzu kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN dhidi ya Kenya hapo Julai 28 mwaka huu.
Mimi nimefurahi uteuzi wa wachezaji ambao wamechaguliwa, lakini pia nampa pongezi zaidi pia Captain Tanzania One kwa sababu kuweza kurudi katika kikosi cha timu ya taifa sio kazi rahisi.
Sisi wananchi wa Tanzania tusishabikie wachezaji hao kwa vilabu vyetu vinakotoka. Tuone kwamba wachezaji hao ni wa nchi nzima, si wa vilabu fulani. Kwa hiyo mule ndani mna mchanganyiko wa wachezaji wazoefu, wachezaji wa damu changa, wachezaji ambao kusema kweli wamefanya vizuri katika ligi kuu ambayo imemalizika, na naamini kwamba wakichukua muda wanaweza timu yetu ikafanya vizuri na hatimaye ikaleta heshima katika nchi yetu ya Tanzania.
Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amefanya ziara katika mikoa kadhaa hapa nchini ili kutambua changamoto zinazozikabili matawi ya klabu hiyo. Akiwa mkoani Morogoro, Dr. Msolla amesema changamoto kubwa inayokabili wanachama wa Yanga ni upatikanaji wa kadi za wanachama.
Nimezunguka mikoa hiyo niliyozunguka na mapokezi ni makubwa, wanachama wako wengi. Kwa kikubwa sana ni kujaribu kutekeleza kwa vitendo ile dhana ya timu iwe jirani na wanachama na wapenzi wa klabu yake. Changamoto kubwa ni upatikanaji wa kadi ili au mwanachama. Kwa hiyo wengi wana malalamiko makubwa sana ya utaratibu unaotumika wa sasa, ambapo kadi nyingi au kadi zetu zinapitia shirika la posta. Kwa wengi wanaona kwamba shirika la posta imekuwa ni kikwazo wao kwa wanachama. Kwa hiyo na sisi kama klabu tutalifanyia kazi.
Viongozi wa matawi kwa sasa hivi sisi kama uongozi mpya wa Yanga tutaongea nao, kuna mambo mengi ya kuwaambia, na mwenyekiti yeye ndo tuseme ndo mwakilishi wetu mkuu na kiongozi mkuu wa klabu, yeye atakayezungumza nao. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuleta tija kupitia kwa wanachama wa Yanga hasa wa matawi.
Jambo ambalo linastahili kufanywa na kiongozi yote anayejielewa, kwa sababu uongozi ni dhamana na waliompa dhamana ni hawa ambao leo anazungumza nao. Kwa hiyo kukaa kwake Dar es Salaam isingeleta picha nzuri. Kwa hiyo kuwatembelea, kwa mfano last week alikuwa Lindi na Mtwara, this week amekuwa Morogoro. Huo ndio uongozi ambao sisi tulikuwa tunahitaji.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Mshike Viwanjani. Na sasa tukaitazame maandalizi kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara, lakini nikwambie tu huko Rwanda mambo bado ni magumu kwenye Kagame kwenye nusu fainali kati ya Azam FC dhidi ya Maniema. Mabao ni 0-0 dakika ya 106. Kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya Polisi Tanzania leo hii imeanza mazoezi ya kujiandaa na ligi hiyo chini ya kocha wake Selemani Matola kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kilwa Road. Hassan Mvula ana taarifa zaidi.
Huyu ni Suleiman Matola, kocha mzawa aliyejikusanyia sifa kemkem, na hapa anaonekana kutoa mbinu mbadala kwa vijana wake. Ana matumaini ya kufanya vema katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Maandalizi ndo kama unavyoona tumeanza leo, lakini nikiwa na kola wachezaji hajakamilika, nikiwa na wachezaji kama 15, bado wachezaji kama 10, lakini nafikiri mpaka leo kufika jioni nitakuwa nimepokea wote.
Ama kwa upande wa baadhi ya wachezaji waliosajiliwa na timu hii, Wameonyesha matumaini ya kufanya vema.
Matarajio yangu ni kufanya vizuri zaidi kwa sababu kwa misimu kadhaa ambayo nilikotoka hatukuwa na misimu mizuri zaidi, ndio maana nikaamua kubadilisha mazingira na kuja katika timu ya Polisi Tanzania.
Kwa kweli kikosi chetu kipo vizuri kama unavyokiona. Viongozi wetu wamejitahidi kusajili timu nzuri, mimi naamini mwaka huu watafurahi.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inataraji kuanza Agosti 23 huku Polisi Tanzania wakiwa nyumbani dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya.
Sana Polisi Tanzania kwenye TPL. Nao Namungo FC ya mkoani Lindi inataraji kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki na mabingwa Burundi Nagir FC Jumapili hii kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Namungo wanaotumia mchezo huo kama maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara inayotarajiwa kuanza Agosti 23 mwaka huu. Mwandishi wetu John Kasembe anatuarifu zaidi.
Nyuma yangu ni mchezo wa kirafiki wa Namungo FC wakijiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi yao na timu ya Nagre FC ya nchini Burundi. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili. Naungana na kocha wa Namungo FC kuelezea maandalizi ya mchezo huo.
Jumapili tuna sisi kwetu ni sasa tunataka kuangalia timu yetu ya Namungo gisi iko na wachezaji na kuwakutanisha na kuanza kupangilia mipango gisi tutatayarisha ligi kuu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Namungo FC Hassan Zidadu anazungumzia swala zima la usajili.
Na mpaka sasa tumesajili wachezaji wasiopungua 26.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuanza rasmi Agosti 23 mwaka huu, ambapo timu ya Namungo FC inatarajiwa kuwa mwenyeji wa timu ya Ndanda FC katika uwanja wa Majaliwa Stadium wilayani Ruangwa. Kutoka mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Ligi ya soka la ufukweni hatua 8 bora imeanza hii leo kwenye fukwe za Coco jijini Dar es Salaam, ambapo michezo itakuwa inafanyika kila mwisho wa wiki hii, kila mwisho wa wiki, yani weekend. Mratibu wa ligi hiyo Kasano Jonathan anaelezea kiundani, huku kocha wa timu ya Friends Rangers Heri Chibakasa maarufu kama Heri Mzozo, yeye anatamba timu yake kutwaa ubingwa.
Kilichoko hapa leo Coco Beach ni hatua ya fainali ya ligi yetu ya beach soccer ambayo tulianza toka mwezi wa tatu ikijumuisha timu 12 na baadaye timu 8 za juu zikapata nafasi sasa ya kushiriki Super 8, sisi tunaita, ambayo ni hatua ya nane bora. Na leo tarehe 19 tunaanza hiyo Super 8 na tutakuwa na mechi 4 kila siku, kwa maana leo tarehe 19 tutacheza hatua ya makundi. Timu 8 zimegawiwa kwenye makundi mawili, kwa hiyo kila timu itacheza mechi 3 kwenye hatua ya kundi. Kwa hiyo leo tutacheza mechi ya kwanza, kesho Jumamosi na pamoja Jumapili. Kwa hiyo tutacheza tarehe 19, tarehe 10 na tarehe 20 na tarehe 21.
Mimi nawashauri sasa mashabiki waje huku, tuko kwenye beach soka huko. Tunacheza leo Ijumaa, kesho Jumamosi pia tunacheza tarehe 20 na tarehe 21 pia tunacheza hapa. Kuna fainali za beach soka hapa zinafanyika katika uwanja wa Coco Beach. Kwa hiyo wananchi wote wa Dar es Salaam naomba mje hapa, kuna burudani kubwa. Na nawaahidi hapa tutajitahidi yani tuwafute machozi mashabiki wetu, chukue ubingwa wa beach soka.
Pengine ni maandalizi kwa Ndondo Cup pamoja na Bisoka, ni maandalizi kwa ajili ya ligi daraja la kwanza msimu ujao.
Ni maandalizi, wachezaji hao wanaocheza daraja ya kwanza ndio wanacheza Ndondo Cup, ndio wanacheza beach soka. Tunapiga kulia na kushoto yani. Kwa hiyo ndio maandalizi ya tukitoka hapo na moto wake.
Tutakuja ujue kwenye beach soka hiyo, tutakuja hiyo. Haya bana, matokeo ya michezo ya leo ni Mburahati goli 5-0 wakiwafunga Kijitonyama, na Tanzania Prisons wakishinda goli 2-0, goli 6-2 dhidi ya Friends of Mkwajuni, wakati Buza wenyewe wakipigwa goli 5 na Friends Rangers. Zaidi ya wachezaji 100 wakiwemo wanajeshi kutoka Malawi wanatarajiwa kushiriki mashindano ya gofu ya mwenyekiti yaitwayo CBA Chairman Trophy yatakayofanyika kesho kwenye uwanja wa Lugalo jijini Dar es Salaam.
Kanali Leonard Gunda ni mmoja wa wachezaji kutoka Malawi walioambatana na maofisa wengine wakuu wa jeshi la nchi hiyo waliowasili na kujitambulisha kwa mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Mohamed Yakub na kisha kuingia uwanja wa gofu Lugalo kwa ajili ya mazoezi wakiahidi kuibuka na ushindi.
Tuko tunafanya Mashindano ya kujipima, alafu ndio sababu tuwe na nafasi ya kujua hii uwanja ya hapa Lugano iko namna gani kwa kujitayarisha kwa kesho.
Kwa upande wake, mmoja wa wachezaji kutoka Lugalo walioingia na wachezaji hao katika mchezo wa kirafiki kabla ya mashindano ya Jumamosi hii, Godfrey Kilenga, amesema wao wamejiandaa vizuri wakitaka kulipa kisasi baada ya kufungwa hapo awali.
Kwa kweli Malawi ni timu nzuri. Huko nyuma walishawahi kutufunga. Kwa hiyo sisi hapa tuko nyumbani, tunataka tutetee kwamba wasije wakatuadhiri hapa nyumbani. Kwa hiyo tutacheza vizuri na tutakuwa na ile local knowledge, tunaujua uwanja, wenyewe ni wageni hapa, basi nadhani tutafanikiwa.
Akizungumzia mashindano hayo, ofisa habari wa klabu ya gofu ya Lugalo Luteni Selemani Semunyu amesema kila kitu kipo sawa kuelekea mashindano hayo, huku mwenyekiti wa klabu hiyo Brigedia Jenerali mstaafu Michael Wongo akiwataka wanachama wote kushiriki mashindano hayo.
Takriban watu au wachezaji 120 watashiriki katika mashindano haya siku ya kesho. Kwa hiyo nitoe fursa nafasi hii kusema kwamba wote ambao wanachama ambao bado walikuwa hawajapata fursa hii ya kusikia, basi wasikie na wafike.
Naam, taarifa hiyo ya mashindano ya gofu yanatufikisha tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, siku mwema.